Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, kitenguzi cha saba katika vitenguzi vya Uislamu, KITENGUZI cha saba, asihiru minhu asarfu wal atifu. Asihiru, uchawi. Uchawi ni katika kitenguzi cha saba katika vitenguzi vya Uislamu. Mtu akijihusisha na uchawi, basi afahamu kuwa hilo litamtoa katika Uislamu. Na katika uchawi kuna asarfu wal atifu. Asarfu ni wewe kusababisha, kutafuta sababu ya kumzuia mtu asifanye jambo fulani la kheri au kumtenganisha mtu huyo na mkewe. Haya mtu akiyafanya ni katika kazi za kichawi, hilo litamuondoa katika Uislamu. Wal atifu, na atifu ni wewe kusababisha, kutafuta kufanya jambo fulani ambalo jambo hilo ukilifanya basi linaleta mapenzi kati ya mtu na mkewe. Ukifanya hivyo kwa kutumia njia za kichawi ili mtu apendane na mkewe, mapenzi kama yaliondoka, sasa wewe unafanya wapendane lakini kupitia njia ya kichawi, basi haya yote yatakufanya kuwa umefanya jambo la kufuru ambalo jambo hilo ni katika moja ya vitenguzi vya Uislamu. Kwa hivyo utakuwa umeondoka katika Uislamu kwa maana umekufuru. Wadalilu qaulullahi ta'ala, dalili kauli ya Allah pale aliposema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula. Allah anawazungumzia malaika hapa, na hawamfundishi yeyote hata yaqula, mpaka malaika wale waseme kwanza kumwambia mtu huyo, innama nahnu fitnatun, hakika sisi ni fitna, fala takfur, basi usikufuru. Hii ni elimu ya kichawi ambayo amefundishwa kwa ajili ya kuwa ni mtihani kwetu. Kwa hivyo Waislamu hatupasi kujifundisha ama kutumia uchawi katika mazingira yoyote yale. Atakayefanya hivyo atakuwa amekufuru. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.